Wa Changamwe, kuna ukweli tunataka kuambiana hapa na itabidi mumeze huu ukweli. Kuna ukweli inabidi tuambiane na inabidi mumeze. Si kila lawama inaelekezwa kwa serikali, na kila siku nawaambia hakuna mbaya kamili na hakuna mzuri kamili kweli, na hakuna serikali ambayo wananchi hawalalamiki, lakini malalamiko mengine ni too much. Watu wa Changamwe, sijui niwapatie pole kwa kubomolewa ama sijui niwapatie nini, lakini mi nitawaambia ukweli. Mkimeza mezeni, mkiamua kunichukia nichukieni, mkiamua kunipenda nipendeni, kwa sababu watu ambao wanataka kwenda mahali wanaagana, na tushasema twende twende. Siku ikifika 2027 ndio tutabadilisha maagano yetu. Lakini Changamwe, haya mambo ya nyumba za Changamwe yalianza kuzungumziwa tangu serikali ya Uhuru. Serikali early this year wakaanza kuwalipa pesa watu wa Changamwe, mulipata fidia ya nyumba zenu, na kuna wale hawakupata, zililiwa na watu. Msilaumu rais, msilaumu serikali. Na kuna wale ambao ni wajanja, walipopokea zile pesa walienda wakanunua mashamba, wakaondoka, wakakodisha hizo nyumba, wakaenda. Wamekula zile siku, wamekula, wameondoka, hawana kelele. Kuna nyinyi mliolipwa pesa na serikali mukala na mukaendelea kukaa pale pale, ili mkae katika vikundi, mkiona mtaisukuma serikali isiwafanyie na msibomolewe. End of the day, Ruto, Governor Abdulswamad, Mzee Mwinyi, kuna pesa wameagana. Kwa kila affordable housing inayojengwa katika eneo bunge la mbunge, kuna pesa wanapewa, na ndio maana mnaona wabunge wenu hawapiganii tenant paying scheme. Hakuna mbunge amesimama akasema kama hizi affordable housing zinajengwa sehemu yangu, naomba watu wa Nyali wapatiwe tenant paying scheme. Ni skimu ambayo iliwezesha watu wa California kupata zile nyumba na baadaye kuwa zao. Unalipa pesa kiasi kwa muda mrefu, na ndio iliyowezesha watu wa Biafra pia kupata zile nyumba kutoka kwa serikali. Lakini katika serikali ya Ruto wamekataa kuweka tenant paying scheme. Kwa sababu gani? Ruto anataka kutengeza pesa zake, atie chake mfukoni, contractor atie zake mfukoni, governor atie zake mfukoni, na MP atie zake mfukoni, na komiti iliyochaguliwa watie zao mfukoni kabla serikali ijayo. Sasa wewe ukipatiwa nyumba ulipe shilingi 2,000 kila mwezi, Ruto atatoka kwenye kiti, zitakuja zitawafaidisha wengine na zitamfaidisha mwananchi. Na mnamjua Ruto hayuko hapo kufaidisha mwananchi, yuko hapo kujifaidisha mwenyewe. Na 2022 nilikuambia, mimi namshukuru Mungu, sijui wanaona, nilikuambia Ruto akitoka katika kiti utajiri wake utakuwa umefanana na wa Mama Ngina Kenyatta family. Unamuona Mama Ngina vile ananyakua mashamba usiku na mchana, tena kwa kulazimisha. Ruto anataka akitoka kwenye kiti anakaa meza moja na akina Muhoho wanatoshana kwa utajiri, na utafikiria Mama Ngina ameiba mali ya umma kwa miaka 50, na Ruto anataka kuiba hiyo mali ya umma kwa miaka 10, utajiri wake utoshane na utajiri wa Kenyatta. Kwa hivyo lazima mujiongeze wananchi. So watu wa Changamwe, amkeni, okoteni magodoro yenu, nendeni mukakodishe nyumba mahali, na kama mutatetewa na Mwinyi mufutwe zile za machozi, kwa sababu Mwinyi anataka kura. Jumatano last month 17th, wote walienda wakakaa na rais chini. Rais akasema anataka kubomoa hizo nyumba kwa sababu affordable housing ndizo zitakazompatia kura za 2027. Mwinyi amepata kati yake, gavana amepata kati yake, mnachezwa tu sherehe. Na watu wa Changamwe serikali iliwalipa. Katika hizo nyumba za Changamwe kuna watu wana maestate na maestate wanakalia tu hapo. Kaa chini ujue nyumba za serikali ni za serikali.
Hata wanaopatiwa saa hizi, kutakuja rais baada ya miaka 50 aseme yuwazibomoa na mutatoka. Mmenielewa? Lakini za sasa mnanunua. Na kuna siku mtaweza kuja muje mwambiwe rais wenu aliwalaghai, viwanja alivyochukua si venu. Hii Kenya tuna watu wanaenda Kenya kunaenda kukiharibika. Sasa watu wa Changamwe, acheni kucheza lele mama. Pesa mulipewa mukala, wengine mkajitia wendawazimu, badala mwende mkainvest. Mmebomolewa, nendeni mkakodishe bed sita mahali mwanze maisha. Umenielewa? Lieni vile mtakavolia. Na wale hamkuwa compensated, nasikia kuna wale mtakuwa compensated, muondoke, lakini hakuna tena kurudi nyuma. Changamwe yote itabomolewa huku mpaka kule kwingine. Kwa hivyo ukipata compensation, tafadhali nenda katafute mahali, ununue kiwanja, uanze kujenga nyumba yako ya mabati. Kama unataka ulie machozi, Mwinyi akuhurumie. Mwinyi atakuletea chai asubuhi, atakunywa na nyinyi chai, atalala hapo. Mwinyi anataka kura, anataka sympathy votes, hataki kujua haya matatizo. Mumeanza kuwakilisha, mumeanza kuform association lini? Mumemsikia Mwinyi hata akisimama bungeni akiomba muongezewe muda? Ni shere munachezwa na serikali iliwalipa. Saa zingine tuambianeni wazi. Umenielewa? Ni kama watu wa Buxton. Kuna wale mulipatiwa pesa, baada ya muinvest kwenye mulipelipe kidogo, mkaenda mkala pesa. Kuna wale muliinvest na hamkupata nyumba zenu. Saa hizi ndio Wakenya mtaamka, mkiona mradi munang'ang'ana, munauliza maswali, munajua kunaenda vipi, na hivyo ndio kuko.
Serikali ikikupatia notice ya kuondoka mahali, serikali ikikupatia notice ya kuondoka mahali, imekupatia na deadline, usisubiri deadline. Ukiwa umeambiwa ondoka mahali by tarehe 30, usingoje tarehe 30. Ondoka tarehe 20 ama tarehe 15. Pole pole. Maana ukibaki hapo, madhara yatakayokufuata ni kwamba utakuja kuvunjiwa. Utavunjiwa na utaki, utaondoka, usitaki, utaondoka vile vile. Tusilaumu sijui viongozi, sijui nani, sijui na, hapana. Blame yourselves. Sometimes you guys, you need to blame yourselves. Sisi ndio tukienda mikutanoni tunaimba two term. Wale wa broad based two term, sijui wale wa nini two term, wale vidole, kila mtu vidole viko juu maengaengani huko, ni hapa tu, ni hapa tu, ni hapa, ni two term. Saizi mnalia. Nyinyi ambao mko hapo ndo nyinyi tunaenda mikutanoni, watu wakiambiwa tuimbe tunaimba two term. Urongo ama kweli? Saizi tunamlaumu nani? Mombasa nzima viongozi wote wa two term. Nani atakuwa na kinguvu sana cha kustopisha mradi wa affordable housing? Mnataka affordable housing nyinyi? Mnavunjiwa ili zijengwe hizo affordable housing mnazoimba two term. Mombasa viongozi wote wanaimba two term jamani, mimi sijaona kiongozi wa one term bado. Sijaona one term. Na one term wachache mno kama wako. Viongozi watakuja pale kujifanya wanalia na nyinyi wabomolewaji. Tunaita stage play, imeandaliwa vizuri, watu waje wajifanye wanalia na nyinyi, kila kitu walifanya na nyinyi, lakini mradi unajulikaniwa tangia mwanzo. Hakuna mtu ambaye mtakuja hapo, jamani, kuna wamama, kuna watoto huku, sijui walifanya nini, hino si sawa, si sawa, lakini wajua kwamba kulikuwa kutakuja kubomolewa. Sio kwamba eti watu hawajui, tusidanganyane. Kwa hivyo wewe kama unataka kuchagua kiongozi, hebu chagua kiongozi ambaye unajua kidogo atakuwa mwadilifu ama ataendana na yale matakwa ambayo wananchi wenyewe wanayataka. Saizi tunajifanya tu hapo, watu wanalia, watu wamekasirika, watu wana nini, lakini wote wanayo, wote wanayo. Serikali hii ni ya broad based, maendeleo yakija hata kama ni wapi, hata kukavunjwa wapi, ukiambiwa unaondoka unaondoka, na hakuna kitu utafanya, na vitu vitajengwa, utake usitake vitajengwa. Kwa hivyo ukipewa notice, hukuweka jiwe lako mahali, hukuweka bati lako, hukuweka kioo chako, hukununua dirisha la toka mama, toka mama, toka baba, toka ndugu yangu, usipate izara, maana wabomolewa na hasara juu, vitu vyako viko huko ndani. Sasa ndo uanze kutoa kimoja baada ya kimoja, hasara iliyoje! Maana serikali si ya kushindana nayo, serikali si ya kushindana. Ndo pale mnaambiwa chagueni viongozi ambao kidogo watatusikiliza.
Msichague viongozi kwa sababu ya watu wanasema tu tamu, watu wanasema sijui nini, watu tuangalieni jamani. Haya, broad based hiyo, affordable housing hiyo. Mtake mtatoka, msitake mtatoka, lakini jamani tuweni makini. Tuweni makini mno.